Mimi huyu Kanyenye huyu nashangaa Mheshimiwa Rais kwa nini amemchagua pale TAMISEMI kwenye mitambo yao ya kurekodi. Kwanza hairuhusiwi hata mwandishi wa habari kuja. Wana sababu zipi mwandishi wa habari asije kuja kwenye haki yetu? Wale wamejazana mapolisi, wamejazana wengi. Kuna wizi gani pale na hela wanayo wao? Sasa jinsi inavyotolewa ile karatasi yako tathmini inarudiwa upya kwenye kompyuta. Unaona nyumba yako ina bati na nini na nini. Kwa ile karatasi ya kwanza anaichomoa na print pale. Wakati tunavyojua TAMISEMI washafunga bahasha huko, inakuja unapewa, unafungua unakuta vitu vyako vya ndani. Lakini ile inaprintiwa pale upya. Ukipima unakuta nyumba ilikuwa haina bati, ilikuwa na bati, karatasi anayokupa haina bati. Ukilalamika, umeona? Ukilalamika wanakurudisha, una print tena ina bati. Sijui choo unakuta hakuna. Kitu hiyo, hizi print wamezitoa wapi Kanyenye? Huyu Mheshimiwa Rais kumchagua huyu, nani kwanza amemchagua mtu asiyekuwa ni nidhamu namna hii? Yeye anakumbuka 79 hapa kuna godown bondeni hapa na vifaa vya ujenzi. Anafahamu ilikuwa magodown hapa. Anafahamu kama waliolipa watu. Anafahamu kama sisi tushaongea na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, tumempeleka masoko yote mpaka soko la Sambusa. Je, Kanyenye anajua? Anajua tunalipa maji. Anajua tunajua umeme. Anafahamu kama sisi tushalipo baadhi ya nyumba za barabarani. Utamlipaje mtu nyumba kati ya eneo la hatarishi? Sasa Mheshimiwa Rais, sikiliza. Tunamuomba huyu kwanza amtengue. Sijui amemchagua nani. Amtoe kabisa kwa atamvurugia. Hana uwedeli wa kazi. Hapa unaona umma wa watu, kuna watu wasomi kuliko yeye. Watu milioni 60 hatuwezi kukaa wote Ikulu. Watu milioni 60 hatuwezi kufanya kazi zote. Amteue huyu kwanza, amtoe, afu kampuni yake. Hii kampuni ina Kanyenye yeye, ina Kanyenye mdogo wake. Sasa Kanyenye mdogo wake ndio yuko huko. Hatuhitaji kampuni, tunasitisha. Wewe aje pia kampuni nyingine ifanye tathmini au watu wache. Hii hela aliyotuandikia tunaila sehemu ya fidia miezi 6. Asante.
Napenda kuelezea tu mchanganyo wa hawa waliokuja kutufanyia tathmini. Wananchi wamepigwa na butwaa kwa sababu hawa watu matokeo waliowaleta ni tofauti na jinsi ambavyo tulitegemea. Kwanza kabisa historia kwamba sisi tulishafanyiwa tathmini wakati fulani, wakati tukitengenezewa barabara za mitaa na hawa watu wa TASAF. Kule kulikuwa na njia vyembamba, lakini tulihamisha maeneo yetu tukalipwa pesa nzuri. Kwa mfano mimi nilichukuliwa kiubambaza kidogo tu milioni 2. Lakini kwa tathmini ya sasa hivi vyumba viwili vizima, madirisha, milango, nalipwa milioni 2, kitu ambacho sio sawa sawa. Na nikiongezea tena, wakati TANROADS wanajenga barabara maeneo hayo kupisha barabara, watu walilipwa pesa nzuri na hawakulalamika. Sasa haya mambo mawili yameleta tafrani. Na jambo lingine ni kutokuwa makini katika data zao. Wanaweza kuleta, walileta ramani tofauti na ramani ya nyumba za watu. Matokeo yake malipo yanakuwa ni tofauti. Kwa mfano mimi nilikataa ramani waliniletea wakati tuna hakiki, lakini sasa hivi wamekuja kunilipa nyumba milioni 8, nyumba yenye vyumba 15 na ina madirisha na milango. Wakasema nyumba yangu haina madirisha na milango. Kwa hiyo mfano huu ni sawa sana na watu wengine ambao wako nyuma yangu wanalalamika. Malalamiko, mtu alalamiki bure, kuna sababu ya kulalamika. Kwa hiyo tunaomba sana rais wetu Mheshimiwa Samia asikilize malalamiko na ayafanyie kazi, atume watu waje wakaone, kwa sababu kuna mambo yamefanyika si sawa sawa. Asante sana.
Naitwa pia This Kuzilwa na mimi pia ni mhanga wa mradi huu. Ni mwathirika kwa sababu naamini kwamba niko hapa kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, kwamba tumeathirika, lakini kutokana na hali hiyo ni kwamba kuna watu wengine ambao tumetathminiwa, unakuta mtu ana vyumba viwili au vyumba vinne lakini milioni 1. Kwa hiyo inakuwa ni hela ndogo sana. Na sisi wengine ni wanawake, na kama ni wanawake tunaamini kabisa kwamba rais wetu ni mama. Kwa hiyo atatujali sisi wanawake. Wewe chukulia mtu ana vyumba 11. Ndani ya vyumba 11 anaambiwa milioni 11. Kweli ni halali kweli? Hiyo milioni 11 utatafuta kiwanja wapi? Ukajenge wapi? Mpaka upate nyumba milioni 11 kwa hapa mjini nihamishe mimi niende labda Mbande huko, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini tunaamini kabisa kwamba mama ni msikivu na mama ni mwenye huruma, na sisi ni wanawake, atatuangalia, wengine ni wajane. Lakini ndani ya vyumba 11 kweli mtu anaambiwa milioni 11, hivi kweli ni haki? Si haki. Mwingine ana vyumba viwili au vinne anapewa shilingi 800,000 au 400,000, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba malalamiko yetu sisi wanawake Na wewe mama ni msikivu, tunaamini kwamba utatusikia na utatusaidia. Lijadiliwe kwa upya, lakini kwa haki ambayo imetendeka si halali. Nashukuru kwa hilo. Naitwa pia This Kuzilo.
Kwa jina naitwa Ibrahim Kulwa. Kwa jina naitwa Ibrahim Kulwa. Ni miongoni mwa watu ambao wamepitiwa na huu mradi. Mimi siiti waathirika, nasema waliopitiwa na huu mradi wa uendelezaji wa bonde la mto Msimbazi. Mimi nimesimama hapa nasema kwanza, wataalamu wetu naomba wasio wanasiasa. Mfano Kanyenye, maneno aliyozungumza siku ile ya kuhusiana na kuwazidi kuwatisha watu kwamba eneo la mto Msimbazi litoka 79 lilitolewa nusu lisijengwe, hiyo sio kweli. Pale pale alitoa barua ya kuonyesha namna ya malipo na ile noti ingebidi aitoe kwa waandishi ili kuthibitisha maneno yake. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, tulikutana na vikao mbalimbali, wenzangu wamezungumza kwa kifupi hapo. Tuliahidiwa kuna mali kwa mali, mtu mwenye kutaka pesa. Lakini leo kila mtu aliyetaka mali wamempa pesa, kitu ambacho ni tofauti na makubaliano ya mwanzo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kama alivyosema wenzangu kwamba kilio hichi kimwendee moja kwa moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, alitazame na hii kampuni ya Norplan hatuitaki irudi tena kufanya tathmini katika maeneo yetu, kwa sababu hatuna imani nao kabisa. Hili naomba mnifikishe kama waandishi. Na Bwana Kanyenye anapozungumzia 79 palikuwa na nusu, 78, 79 tulikuwa na vita vya Uganda. Hakukuwa na serikali ya kuweza kujadili masuala ya mabonde, ikaacha kujadili masuala.